Kama Allah amekujalia una familia, una ndugu, una shangazi, una wazazi, mwanzo anza na wazazi wako. Kama kuna kheri wataka kufanya, anza na wazazi wako, sawaan wawe wako hai ama wamekufa. Ikiwa yuko hai, utamfanyia wema. Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajampatia mtu yoyote khiari, hata mitume Allah hawakupewa khiari, nao ni kuchagua wazazi wako. Kwa hivyo kumaanisha aliyekuchagulia ni nani? Allah. Mzazi awe ni mwerevu, awe ni mzuri, awe ni mbaya, awe ni mwema, awe ni mwovu, awe ni Mwislamu, awe ni kafiri, ni mzazi wako, na Allah ndo amekuchagulia. Kwa hivyo unamkirimu, akiwa na upungufu unastahimilia, unamwombea, na usitamani kwamba Allah angekupa mzazi mwingine, itakuwa umemkosea Allah adabu. Ridhika na fungu lako, ridhika na fungu lako. Kwa hivyo katika kheri ya kuunga kizazi, anza na wazazi. Ikiwa wako hai wazuru, ikiwa wako hai kaa nao, ikiwa wako hai wahudumie, ikiwa wako hai waangalie. Hizi siku 10 fanyia wema. Na je, ikiwa wamekufa watolee sadaka hizi siku 10 za Dhulhijja, kila siku mtolee, na hii ya mamangu, na hii ya mamangu iko kaburi, ama hii ya babangu iko kaburi. Hizi siku 10 za Dhulhijja wewe wachinja yako na mzazi pia mchinjie yake. Mathalan, kuna watu wamefunga, wataambia jamani, mimi nataka mje kufuturu kwangu. Hao utawafuturisha kwa nia sadaka ya wazazi wako, ni kama mzazi amefunga na wewe, sio yuko kaburini na yupata thawabu ya som, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumfuturisha aliyefunga ana thawabu ya yule mtu bila yule mtu kumpungukia. Kwa hivyo mzazi wako yaweza kufunga akiwa kaburini. Ibada ambayo huwezi kumfanyia mzazi wako ni kumswalia. Labda umjengee mzazi wako msikiti ili wanaoswali pia pate fungu pia. Yani subhanallah, Mwenyezi Mungu hajafunga mlango ya kufanya wema wazazi eti kwa sababu wamekufa. Mlango huo uko wazi, bali mzazi akifa ndo itadhihirika kama huyu alikuwa mkweli katika kumfanyia wema wazazi wake ama ni mwongo.